Wiki hii kuna mambo mengi sana ameweza kutokea katika mitandao ya kijamii katika ulimwengu wa gospel Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, lakini habari kubwa sana ambayo imeweza kumake headline katika upande wa gospel kiukweli ni kuhusiana na Christina Shusho pamoja na nguli wa muziki wa injili nchini Tanzania, anazungumzia Rose Muhando. Moja kati ya nafasi au sehemu ambayo wameamua kufanya kitu kwa pamoja siku ya Pasaka, huku Rose Muhando akisherehekea miaka 20 ndani ya game, ikiwa miaka 20 akiwa anafanya vizuri katika industry ya gospel Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Tumemuona Rose Muhando akifanya vizuri sana nje ya mipaka Tanzania, tunazungumzia Nairobi, Kenya kule, tunaona Rwanda, Burundi, East Africa kwa ujumla anafanya vizuri vizuri sana. Sasa hivi tunaona anazidi kupaa zaidi kuelekea nchi kama South Africa na mabara mengine mengi sana. Sasa hivi amekuja kitofauti kabisa. Kuna kipindi fulani kama alikuwa amepoa hivi, lakini sasa hivi ameanza kuja kivingine. Tunaona anachia video zake nzuri na nyimbo zake of course zinafanya vizuri sana katika industry ya gospel. Sasa hivi juzi juzi aliweza kuachia albamu yake, lakini sasa hivi anasherehekea miaka 20 akiwa katika huu muziki wa gospel, lakini pia ameweza kufanya vizuri sana. So kuna kitu naye, kuna jambo ambalo anaweza kujiachia. Lakini pia ukija kwa dada yetu Christina Shusho, naye amekuwa katika muziki kwa muda mrefu sana, lakini pia ameweza kufanya vizuri sana.